Mmoja wa vijana waliojiajiri na kukabidhiwa kiwanja cha kuendesha kazi zao za gereji mkoa wa Kusini Unguja eneo la Jumbi, wamemuomba Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuingilia kati sakata la kutaka kunyang'anywa eneo hilo walilopewa miaka 8 iliyopita kwa madai ya kufutwa hati yao na kukabidhiwa mwekezaji kwa njia ya kukodishwa bila ya wao kushirikishwa. Wakitoa kauli zao mbele ya wanahabari, wamesema kwa sasa bila ya rais hawawezi kusaidiwa kwa kile walichodai viongozi wakati wanambeba mwekezaji mwenye pesa na kudharauliwa hata hati walizopewa na serikali.
Rais naomba swala hili alisimamie, kwa sababu tayari kuna watendaji wanaonekana hawatendi haki kwa wananchi, na wao wamepewa dhamana za wananchi, na wananchi wanalia kwa wao kila siku, ukacha matatizo yanazidi. Mimi nimefika pahali kupelekwa kinua miguu rumande.
Na still anapewa mtu ambaye hatuelewi amepata kwa misingi gani.
Mheshimiwa Rais, kama utakuwa unatusikia na unatuona na utakuja kusikiliza kilio chetu, basi hilo ndio ombi letu sisi. Pakwenda hatuna, na kwa sababu wanyonge, mnyonge mnyongeni.
Mmoja kati ya mwenyeji wa eneo hili anathibitisha ujio wa vijana hawa waliohamishwa kutoka maeneo ya mjini na kuhamishiwa hapo kuendeleza kazi na kuwapatia ajira vijana wenzao.
Lakini serikali hiyo hiyo ndio iliamua kuwapa hawa wala kwa hapa gereji. Sasa sijui kama imewanyang'anya kwa karatasi nyingine au kwa upande mwingine imewanyang'anya, serikali inajua yeye, mimi maamuzi ya serikali siingili.
Hili limekuwa ni sakata la kushangaza la waliokabidhiwa hati na hati kufutwa bila ya sababu kuelezwa, wakati wakidaiwa kusema wamekosea watendaji wa wizara kwa kukabidhi eneo hilo ambalo
Wamekosea watendaji wa wizara kutoa eneo ambalo tayari lilikuwa na mtu mwingine.
Hapa paangaliwe pana jambo gani? Karatasi hizi hizi hatuna uwezo kutengeneza site mpaka site plan tunayo ile pale.
Mtu ambaye amedaiwa kumilikishwa hapo ni Ali Talib Ali ambaye tayari ana lizi ya kukodishwa ingawa mwanzoni amesema ameuziwa.
Kuja hapa pana mwito 2004 au 6 kama hivi. Akaja hapa akaniambia, mjomba, pima kama unataka usinunue chukwani. Nikapima 100 kwa 100. Alafu wajomba zangu sasa, hapa mama unampa mjomba 100 kwa 100 unazijua wewe mita 100? Nikamwambia punguza fanya 75.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini ametaja kuufahamu vyema mzozo huu licha ya kukubali kama vijana hawa walipewa hati katika mwaka 2015, ila amesema imefutwa kwa kutolewa lease ya mwaka 2021 kwa ukodishwaji wa Ali Talib asiyekuwa na haki ya umiliki kwa vile yeye hakuwa raia wa hapa licha ya kuwa na uzawa wa Zanzibar, akisisitiza watatengewa eneo jingine.
Aliondoka hapa akaenda zake nje huko, ikawa si raia tena wa hapa. Wale wa familia ya Ali Talib wakataka muuzie Ali Talib. Katika kumuuzia Ali Talib, Ali Talib akawa kiutaratibu hawezi kuuziwa kwa vile si raia. Ikabidi sasa apewe lizi. Sasa baada ya kupewa lizi, Ali Talib analipa lizi kila wakati, yuko nje. Sasa hatima yake walipokuja nani, hao waliokutoka huko Kiembe Samaki wakaja zao pale, walipokuja pale pana foundation imewekwa, wakaambia kaini hapa, halina mtu ile eneo. Mwenye nguvu wote mwenye nguvu ni nini? Mtu hapa, ni mtu hapa.
Ni mtu hapa. Kwa nini wasipewe wale vijana wakaendelea labda? Alafu yule foreign wakamtafutia eneo.
Kwa vile tuna maeneo ambayo tumeyatenga maalum. Kwa hiyo tunapeleka vile vijana wetu katika maeneo tuliyoyatenga maalum, ambao watakuwa kule wanajimwaga kwa nafasi kuliko pale pale wana kila jamii saba wanaishi.
Sakata hili limetufikisha kwa mwanasheria kupata ufafanuzi wa kisheria juu ya nani mmiliki kisheria na taratibu zilizotajwa kufutwa hati ya umiliki nambari 355 mkwaju 2015 uliotajwa hapa katika kiwanja namba 416 mkwaju 417.
Na hawa ambao wamekuwa granted by minister, nimeona pia kwamba mwisho wa siku walikuwa na hiyo document na hakuna mtu aliyoipinga, kwa sababu ni muda mrefu kuanzia 2015 mpaka leo hii tunazungumza ni 2022, jambo lipo. Mizozo tunazozana kati ya watu wawili, lakini sio serikali na wao. Manake ingelikuwa wao hawapo kihalali, ingekuwa ni mgogoro kati ya wao na mamlaka iliyopewa dhamana hii ya ardhi. Kwa hiyo kwa mujibu wa section hii ambayo tunasema section namba 7 ya Land Tenure Act, hao watu wanamiliki ardhi kihalali, haiondoshwi tu kirahisi rahisi. Kwanza wanaangalia ikiwa lile eneo umeliendeleza, hujaliendeleza, basi kwa hujaendeleza maanake wanaweza kukunyang'anya. Lakini pili, wanaweza kukunyang'anya au wanaweza kuterminate Ile hati yako ya umiliki ikiwa kuna public interest, tunasema national interest.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kila mara amekuwa akikerwa na migogoro hii ambayo mara nyingi husababishwa na baadhi ya watendaji wasioaminika.
Kwa kuchukua hatua kwa wale wote ambao walikuwa wanafanya vitendo kinyume na utaratibu waliokuwa pale wizarani. Alikuwa na ardhi yake akanyang'anywa kinyume na utaratibu. Tutengeneze utaratibu wa kutatua migogoro ya ardhi. Tutengeneze utaratibu wa kupima nchi. Maana Zanzibar ilikuwa haijapimwa. Matokeo yake ni kwamba watu migogoro haishi kwa sababu hakujapimwa, hakuna.
Vijana hawa wamekuwa wakihamishwa hamishwa na wanakosa utulivu wa kufanya kazi zao na kuajiri wenzao, hali ya kutokuwa na mtetezi wa kuwasimamia maslahi. Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.